Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Yesu. Ni wewe tunakuabudu, wa kuabudiwa ni wewe, tunakuinua Yesu. Ni wewe, hakuna Mungu mwingine, ni wewe, ni wewe peke yako tunakuabudu Yesu. Ni wewe, hayupo mwingine, ni wewe peke yako Bwana, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Sema ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe wa kuheshimiwa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ndio Yesu.
Mbinguni duniani ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Tunasema ni wewe Yesu, ni wewe Baba, wa kuabudiwa, ni wewe. Hakuna mwingine ila ni wewe, ni wewe. Haleluya, wa kuabudiwa, ni wewe. Tunakiri kwa ujasiri tukisema ni wewe Yesu, wa kuabudiwa, ni wewe. Mbinguni duniani ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu Baba na heshima, mwenye nguvu na wewe. Tunasema wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ndio Yesu. E Baba, e Baba, duniani mbinguni wa kupewa sifa ni wewe peke yako, na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza. Mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako asubuhi ya leo. Ndiyo Yesu, ni wewe uliyetukuka sana Bwana. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Baba. Tunakiri ya kwamba ni wewe peke yako, hakuna Mungu mwingine Baba. Wewe uliyejivika heshima na utukufu, hakuna kama wewe. Wa kupewa sifa ndio Yesu, mwenye nguvu na uweza, wa kupewa sifa ndio Yesu, heshima ni wewe, mwenye nguvu
Hebu inua sauti yako uombe pamoja nasi tena asubuhi ya leo. Ni siku ya 39 katika mfululizo wa siku 40 za maombi yetu ya kufunga. Inua sauti yako pamoja nasi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako, na wewe ni Mungu wetu mfalme. Asante kwa sababu umetulinda, umetuokoa, umetuponya, umeturehemu.
Umetuinua kwa ajili ya utukufu wa jina lako na kutuleta tena katika nyumba hii, mahali hapa panapoitwa kwa jina lako asubuhi ya leo. Baba, nasi tunakuinulia sifa na utukufu na heshima. Asante kwa sababu ya pendo hili la ajabu kwamba sisi tuitwe watoto wako. Naam, e Bwana, na hivi ndivyo tulivyo. Hujatuacha tukaanguka kwa sababu ya uovu na dhambi yetu. Hukutuacha katika upotevu wa mioyo yetu, lakini umeturehemu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, kama wewe kwako kungalikuwa hakuna msamaha, basi ni nani angesimama? Lakini kwako kuna msamaha ili upate kuogopwa, e Bwana wa mabwana. Hivyo uturehemu, e Bwana Mungu wa majeshi, asubuhi ya leo. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Wewe ukaae mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi, uturehemu. Uiondoe dhambi yetu na kosa na uasi katika maisha yetu, e Bwana. Nasi tunaungana pamoja na viumbe vya mbingu za mbingu na watakatifu walioko mbinguni kukutukuza na kukuimbia sifa na heshima siku hii ya leo. Kama si wewe uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si wewe Bwana uliyevuka pamoja nasi, naam, tulipopita katikati ya maji mengi tungegharikishwa upesi, na tulipopita katikati ya moto tungeteketea upesi, lakini neema yako imekuwa pamoja nasi. Na ndiposa, e Bwana, tunasimama kinyume na maroho yote ya mauti, manguvu ya mapepo na roho za laana, tunazivunja asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavunja kila aina ya mapepo, manguvu yote ya giza, laana na maapizo ya kila namna, maroho yote ya kiganga na ya kichawi, hekima yote ya kuzimu, kila mahali ambako pana maroho ya mpinga Kristo yanayosimama kushindana na imani yetu, tunavunja hizo nguvu za giza, tunavunja manira, vifungo vya kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti na kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, upende kusema na kanisa lako asubuhi ya leo, na ndiposa ninawaombea watoto wako wote, e Bwana, walio wagonjwa, walioko hapa, wagonjwa walioko majumbani, wagonjwa walioko hospitalini, wengine wako ICU, wanafamilia wenye mateso, ninawafunika na damu yako ya thamani, e Bwana. Nauliza damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Tunasimama kinyume na roho ya mauti ndani ya watu hawa. Maroho ya mauti toka, achia kila kusudi la giza, kila mauti ndani yao ninakataa kabisa kwa damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu iliyojaa uhai wa Mungu mwenyewe ikapenye katika miili hii, kinyume cha kansa, kinyume cha visukari, kinyume cha magonjwa ya moyo, kinyume kabisa na magonjwa ya figo, kinyume na kila aina ya maradhi na magonjwa yaliyo katika miili ya watu wa Mungu waliolala mahali hapa, walioko mahospitalini na majumbani. Toka roho ya mauti na udhaifu, toka pepo la udhaifu, achia watu hawa kwa damu ya Yesu. Baba, ninaziombea dawa hizi, naombea hata mikono ya madaktari wanayotibu. Mungu wa majeshi, watoto wako wapokee uzima. Umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana. Ninaamini e Mungu, katika madhabahu hii ninainua imani za wagonjwa hawa, hata ikiwa wamekata tamaa. Ninasimama kama mchungaji na kama kuhani, ninaamini juu ya maneno haya ya kwamba utawarudishia afya, ya kwamba utaponya majeraha yao yote, tena utawainua na roho ya uzima itakaa juu yao. Waponywe e Bwana kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, rudishiwa afya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ulitume neno lako asubuhi ya leo, useme na kanisa lako waziwazi. Tunawaombea wasafirio angani, nchi kavu na baharini, wakati huu wa Krismasi na mwaka mpya. Tunasimama kinyume na maroho ya mauti, tunakataa ajali za kila namna. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatabiria wote wanaosafiri, haupo mfupa utakaovunjika wala unywele utakaodondoka chini. Baba yangu wa mbinguni, uwalinde, uwaokoe na ajali zote za kila namna. Ninavunja maroho ya kifrimason, matambiko, maapizo, kila aina ya matambiko yanayohitaji damu wakati wa mwisho wa mwaka, makafara ya kila namna, Tunayasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, wabariki watoto wako, wafunike Mfalme, uangalie familia za watoto wako zilizovunjika moyo na kukata tamaa wakati wanapomalizia mwaka. Naziombea hata zile nyumba ambazo zina misiba, saizi wapo kwenye maombolezo. Naomba kwa ajili ya familia ya mzee Kishimbo, Mungu wa rehema, uyafute machozi katika macho yao, uwashike na mkono wako ulio hodari. Sante kwa ajili ya mama Kishimbo kule Moshi, ninamfunika na nguvu yako ya kimbingu e Bwana. Ninawataja wanafamilia wote mikononi mwako. Roho wa Mtakatifu uliyemfariji, unayefuta machozi, uonekane ukifuta machozi ya watoto wako waombolezao na wale waliao sahizi, uwapiganie e Bwana, na damu ya Yesu Kristo na damu inenayo mema na faraja ya nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikakae juu yao. Wafunike e Bwana na damu yako ya thamani wanafamilia wote na kanisa lako uliongeze na kulizidisha, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe, na Mungu awabariki sana ndugu zetu wa praise team. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni ibada ya Morning Glory, ibada ya masifu ya asubuhi kama ambavyo inarushwa na kuendeshwa kutoka katika usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri, Diocese ya Mashariki na Pwani. Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha ninyi nyote mnaotusikiliza kwa njia ya TV, mnaotuangalia kwa njia ya TV, Upendo TV, lakini wanaotusikiliza kwa njia ya radio na wale wanaotusikiliza kwa njia ya TV online dunia nzima. Ninayo heshima kuwakaribisha pia ninyi ambao mmepata nafasi ya kufika asubuhi ya leo, pamoja na hali ngumu ya hewa ya mvua. Dar es Salaam kumenyesha mvua kubwa tu alfajiri, lakini watu wameweza kufika nyumbani mwa Bwana. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo ninayo heshima kubwa na nasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kabla ya kuleta ujumbe wa neno la Bwana, kutangaza matangazo machache. Kwanza, leo ni siku ya 39 miongoni au katika mfululizo wa siku 40 za maombi yetu ya kufunga. Na ikimpendeza Bwana tutakuwa na maadhimisho siku ya kesho. Tutapata nafasi ya kuadhimisha maadhimisho yetu siku ya kesho. Tutakuwa na ibada maalum. Ibada itakuwepo ya Morning Glory, lakini jioni kuanzia saa 12 jioni tutakuwa na ibada maalum ya kuadhimisha, na tutakuwa na nafasi ambayo tutakuwa na nafasi ya maombi na maombezi, lakini pia tutakuwa na ibada ya chakula cha Bwana. Na ninaomba sana tafadhali kujiandaa na kuwakaribisha wengine, lakini kuwahi. Tunategemea kuwa na watu wengi kutoka maeneo mbalimbali na taifa mbalimbali pia. Na niombe pia tutakuwa na sadaka maalum ya shukrani, na naomba uiandae sadaka yako, msikilize Roho Mtakatifu namna ambavyo atakusemesha na sadaka ambayo unasimama nayo kwa ajili ya siku zile 40. Kumbuke pia kuweka baadhi ya mipango mbalimbali ambayo tutaiweka kwenye boksi letu la maombi. Lakini wachungaji pia watapata nafasi ya kuwaombea wale wanaosafiri kwenda mikoani na kuweka mikono juu ya watu watakaohitaji baraka ya Christmas na mwaka mpya. Neema ya Mungu iwafunike. Tunazo t-shirt ziko pale nje, t-shirt mbalimbali ambazo zimeandaliwa na baraza la wazee, na nimekuwa nikizitangaza zenye neno kuu ambalo tunatembea nalo, start your impossible, just do it. Na ni kwa sababu ya kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37. Kwa hiyo t-shirt ziko pale nje, na washukuru sana wale ambao wameendelea kutoa sadaka yao ya kununua t-shirt kwa ajili ya praise team, lakini pia kwa ajili ya wale fundi mitambo. Natumia fursa hii pia kuwakaribisha sana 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 watu wote na kutoka madhehebu mbalimbali kushirikiana pamoja nasi katika ibada ya kesho Ijumaa. Tangazo jingine ni tanzia. Ofisi yangu ya kichungaji imepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba au kifo kilichotokea jana hospitali ya KCMC Moshi. Mzee wetu Mzee Kishimbo aliyekuwa mzee wa kanisa kwa miaka mingi katika usharika wetu wa Kijitonyama na mwimbaji wa kwaya kuu ameitwa jana alasiri.
Walienda Moshi, aliondoka jana kwenda Moshi hapa asubuhi na ndege vizuri, na akafika Moshi, na wakati wakiwa nyumbani tu hali yake ilibadilika, na alikwenda kwa ajili ya mapumziko ya Christmas na mwaka mpya. Lakini hali yake ilibadilika ghafla na akafikishwa hospitali ya KCMC, na baada ya muda mfupi baadaye aliitwa kutoka katika maisha haya. Mzee Kishimbo amemtumikia Mungu katika usharika wetu sana wa Kijitonyama. Aidha, ofisi yangu ya kichungaji imepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba huu, lakini tunawaombea faraja ya Roho Mtakatifu. Ninaomba kutoa rai kwa jumuiya ambayo Mzee Kishimbo anashiriki kufika nyumbani na kufanya sala na kuendesha ibada za faraja pamoja na kwaya zetu za usharika kwa zamu, kwa namna ambavyo watakavyoweza kuratibiwa na baraza la wazee. Katibu wa baraza Dr. Victoria Kisiombe ataratibu utaratibu wote. Baadaye tutatangaziana pia ameitwa akiwa Moshi KCMC na nyumbani kwake pia ni Moshi, kwa hiyo pia atazikwa huko huko Moshi. Taarifa nyingine za msiba tutaendelea kupeana. Natumia fursa hii kutoa pole kwa wanafamilia wote, lakini wajue kwa hakika ya kwamba tunawaombea. Tumsifu Yesu Kristo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka wa 37. Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4, kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4, nitaanza kusoma mstari wa 18 mpaka wa 37. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 18 mpaka wa 37. Na mimi naotangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwambia, akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja na watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka, nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi, wala si Sabato. Akasema, si neno. Yule mama akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu? Mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sintakuacha. Basi akaondoka akamfuata. Na Gehazi akatangulia akaweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka, mtoto hakuamka, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Elisha alipofika akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto ambaye ni maiti, wakajifungia ndani wote wawili, akamwomba Bwana. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Hata Gehazi hakuruhusiwa kukaa ndani. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake na macho yake juu ya macho yake na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea tembea nyumbani huko na huko. Mara moja akapanda akajinyoosha tena juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba. Na yule mtoto akapiga chafya mara saba. Mtoto akafumbua macho yake. Akamuita Gehazi akasema, muite yule mwanamke Mshunami. Basi akamuita, na alipofika kwake Elisha akasema, haya, mchukue mwanao. Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akamwangukia miguu, akasimama, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanawe akatoka. Amen. Na tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani, unatupenda upeo. Wewe ni Mungu okoaye, na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Upende kusema na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo. Ulitume neno lako wala lisikurudie bure. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako asubuhi ya leo, na neema yako ya kimbingu itufunike. Sema na mioyo yetu Bwana, na sasa tu tayari kusikia ujumbe wa neno lako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na mfululizo wetu wa semina yetu ya ndani yenye kichwa kinachosema Start Your Impossible. Anza kufanya yale mambo ambayo yameshindikana kwako. Start Your Impossible, anza kufanya yale mambo yaliyoshindikana kwako. Kimsingi tunasimama na neno la Mungu katika kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na tuna filosofia hapa ambayo tunatembea nayo, mawazo ya kifalsafa yanayosema tumeitwa, we are called to be architects of the future, not its victim. Tumeitwa kuwa wabunifu na wasarifu na wa future zetu, na kamwe hatukuitwa kuwa majeruhi au wahanga wa hatima zetu, lakini tumeitwa kuwa wabunifu na wasarifu wakuu, wachoraji wa michoro ya hatima zetu. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kuendelea na kichwa kidogo kinachosema chagua watu wa kwenda nao. Chagua watu wa kwenda nao na maarifa ya mama Mshunami. Chagua watu wa kwenda nao, chagua watu wa kwenda nao, maarifa ya mama Mshunami. Chagua watu wa kwenda nao. Na hapa tunataka kuangalia maarifa ya mama Mshunami.
Neno hili la hakuna lisilowezekana kwa Mungu, tunajaribu kufafanua na kujaribu kufanya critical evaluation ya kwa nini tunakwama, na tunafundisha juu ya start your impossible. Na hapa tunasema how to start your impossible, namna gani unaweza ukafanya na kuanza kufanya yale mambo ambayo hayakuwezekana katika maisha yako. Kuna mambo kadhaa kama password, kuna mambo kadhaa kama kanuni za msingi na kama sheria ya asili ambayo lazima uelewe mambo machache. Na watu wangu hawaangamii kwa kutokuomba. Watu wangu hawaangamii kwa sababu nyingine yoyote. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nataka kuangalia juu ya maarifa ya huyu mwanamke Mshunami. Huyu mama kwanza, yeye ni major architect wa familia yake, ni mchoraji mkuu wa familia, ni mama mwenye cheo, aliitwa hivyo, na alikuwa tasa kwa muda mrefu mpaka karibu na uzee wake hakupata mtoto. Lakini akamkaribisha, akamwambia mume wake, ninaona mara kwa mara mtumishi wa Mungu Elisha huwa anapita hapa nyumbani, na anapopita hana mahali pa kukaa, na tuna balcony iko juu ya baraza ya nyumba yetu, kwa hiyo tumfanyie chumba aweze kukaa hapo. Na baadaye Biblia inasema huyo mwanamke akatengeneza na mume wake nyumba, Elisha akapata mahali pa kukaa. Na kwa sababu hiyo alitoa sadaka ya gharama, na sadaka haimwachi mtu bure siku zote. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, hivi huyu mwanamke Mshunami afanyiwe nini kwa kulingana na ukarimu ambao ametutendea? Ametufanyia mema mengi namna hii, sasa afanyiwe kitu gani? Biblia inasema yule Gehazi akamwambia, huyu mama ni mzee na yeye hana mtoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho anakihitaji ni mtoto. Na Biblia inasema ikalazimika Elisha ambariki, amwambie mwakani majira kama haya utapokea mtoto. Start your impossible. Miaka mingi hakupata mtoto, lakini siku hiyo Biblia inasema ndipo Mungu akamwambia ya kwamba atapata mtoto, mwaka wa kupata mtoto. Kwa hiyo tunaposema 2020 start your impossible, tunamaanisha, hebu punga mkono wako pamoja nami. Kuna mambo ambayo katika ulimwengu wa kawaida na kwa namna ambavyo wewe binafsi umekaa, lakini kuna mwaka wa Bwana na pumziko la Jehova. Haleluya! Ungempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwa hiyo Biblia ninayosoma inaniambia huyu mama akapokea mimba, akapata mtoto. Akapata mtoto, akakuwa mtoto karibu kufikia miaka karibu 12 mpaka 15. Biblia inasema siku moja yule mtoto akasikia anaumwa, akaondoka na baba yake kwenda kwenye mavuno, na baba yake alikuwa ni mkulima mkubwa standard, na akaenda kwa wavunao, na alipokuwa shambani akaanza kuumwa na kichwa, na baadaye baba yake akamwambia mrudishe, akamwambia mtumishi mrudishe mtoto kwa mama yake. Na mtoto aliporudishwa akakaa kwenye magoti ya mama yake mpaka dhuhuri ya saa 6, mtoto akafa. Sasa hapo kumbuke ya kwamba nafundisha juu ya start your impossible. Hallelujah. Start your impossible. Huyu mama alianza kufanya yale yasiyoyawezekana kwake kwa miaka mingi kwa kutoa sadaka, akapata mtoto. Mtoto ni wa pekee, umri wake umeenda na mtoto amefariki. Alafu anasikia ndani maarifa ya ajabu ambayo nataka kuzungumza asubuhi ya leo. Si mara ya kwanza kuongea hapa, nimesema mara kadhaa, lakini acha nikwambie tena leo ya kwamba Mungu ana kusudi la pekee katika maisha yetu kila siku itwapo leo. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Yule mama hakulia kwa kupiga makelele. Yule mama alikuwa ana mchoro, ni major architect wa familia. Ana mchoro wa familia yake. Anajua kwa hakika ya kwamba Mungu aliyenipa mtoto si dhalimu hata siku moja.
Hawezi kunipa mtoto na akamuua. Haya mateso ni makubwa kuliko ambavyo ni mara 100 ningebaki na utasa wangu. Hawezi kumuua mwanangu. Kwa hiyo Biblia inasema akaanza, akastart kufanya yale ambayo hakuweza kuyafanya. Na tutaka kufundisha asubuhi ya leo logically. Kama nilivyokuambia, unaposema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu, ni neno lenye reasoning, pana argument na pana logic. Na mimi nimesoma philosophy kidogo. Sasa tunapozungumza juu ya philosophical way of thinking, ya kwamba tumeitwa kuwa ma-architect wa familia, wa future. Huyu mama akajua kwamba mimi ni architect professional, ni major architect of this family. Mume wangu anaweza akawa ni personal assistant, lakini mimi ni major family. Filamu ya familia hii na maisha yao, mchoro wao mimi ninao kwenye mikono yangu. Na ndipo napoambia, ukisikia unaitwa mama mwenye nyumba, si kwenye nyumba ya kujipakia poda, ni nyumba ya kubeba majukumu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Si nyumba. Ukiwa mama mwenye nyumba, si mama wa kulalamika, upone. Sijui kwa nini nawaambia wakina mama kila mara ya kwamba mna nafasi kubwa sana kwenye maisha yenu na katika familia. Mungu amewaheshimisha, ndio maana alishirikiana na nyie kuokoa dunia. Angeweza akashirikiana na wanaume, lakini wanaume watakuacha stendi. Aliamua kushirikiana na mwanamke kuikomboa dunia. Hebu mpigie Bwana makofi. Na kama kuna wanawake hapa wangepiga vigelegele vya shangwe. Tatizo la ninyi wanawake wa sasa ni kudeka. Mnadeka kama gari iliyoandikwa ya makorasa, makorora wa deka, gari moja ya Tanga. Mnadeka. Hiyo ndio problem mlionayo, na kunungunika masaa 24. Lakini nataka niwaambie Mungu ameinvest a lot kwenye maisha yenu. Na asijidharau mtu. Kama kuna wanawake hapa angesema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Sasa yule mama anasema mimi nina mchoro wa hii familia. Akaondoka, hakupiga yowe ya kuita majirani. Angeweza kupiga yowe vibaya mno. Na unajua mtu ambaye amefiwa na mtoto wake mmoja peke yake angeweza kupiga yowe sana sana, lakini alijua majirani hawana mchoro wa hii familia, watu hawana mchoro wa hii familia. Lakini kuna kitu cha pekee na cha kithiolojia na cha siri ambayo watu wengi hawafahamu. How to start your impossible. Namna gani ya kufanya yale mambo ambayo yameshindikana kwako. Kadiri unavyoalika umati wa watu kwenye matatizo yako, ni kwa kadiri unavyoongeza resistance ya matatizo yako. Wewe piga simu saa zote, wifi na kushirikisha, kwenye jumuiya nashirikisha, sijui gani nashirikisha. Na siku hizi wala si kushirikisha, ni ile yani wamegeuza tu kwamba nina umbea wa kukueleza, alafu wanakuja walokole wamerahisisha, wametafuta neno zuri la kueleza. Badala ya kusema nina ubuyu wa Zanzibari, basi anasema nina jambo la mzigo la kukushirikisha. Umbea ni kujaribu kupiga rangi uovu. Lakini nataka kuzungumza hapa ni kitu gani? Huyu mama alijuaje? Hicho ndicho ambacho najiuliza. Lakini bila shaka Roho Mtakatifu alimuongoza ya kwamba if you want to start your impossible, angalia na chagua watu wa kwenda nao. Ukianza kuita majirani, wanaongeza matatizo na hawawezi kuondoa tatizo katika maisha yako. Kwa hiyo kwanza, mtu wa kwanza alikuwa atoke nje apige yowe ya kisawasawa, watu waje, wanawake waje, waombolezaji wakuu na wafanyakazi na wapiga firimbi waje hapo. Huyu mama akasema no, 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 no. I'm going to start my impossible. I have to keep quiet. My God, my Lord. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Nimekwambia nazungumza juu ya maarifa ya mwanamke Mshunami, maarifa ya mwanamke Mshunami. Huyo mama akabeba maarifa ya ajabu.
Chagua watu wa kwenda nao. Akasema sio majirani nitaenda nao hapa, nitakwenda peke yangu. Alafu nikafikiri ya kwamba angeweza akamshirikisha na mume wake. Jana nilizungumza habari za Ibrahim, alikuwa ni mwanaume ambaye hakumshirikisha mke wake. Nazungumza habari ya mwanamke Mshunami ambaye ni mwanamke ambaye hakumshirikisha mume wake. Poleni mnaotaka kushirikishwa kila kitu. Sio kushirikisha, sio kushirikishwa, utayaweza. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Maanake saa zote si kushirikishwa, unashirikishwa mchoro unao. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Na kuna watu wengine hapa mna malalamiko tu kwamba sikushirikishwa, sikushirikishwa. Nataka nikwambie, haukushirikishwa kwa faida ya familia yako. Maanake ungeshirikishwa ungeharibu. Hilo uelewe tu. Na kuna watu hapa hata wamegombana kwenye ndoa kwa sababu hiyo, sikushirikishwa. Tukikupima, tukikuangalia kama hauqualify. So, oh my God. Huyu mama hakumwambia hivi, kuna jambo gani kubwa ambalo ulipaswa kushirikisha mumeo zaidi ya msiba wa mtoto mmoja tu kwa peke yake? Huyu mama akasema no, kadiri ninavyoendelea kuambia watu, ningemwambia mume wangu, naomba unipelekee magari na punda, naenda Karmeli kumwona Elisha. Ananiuliza kuna nini? Leo sio mwandamo wa mwezi wala leo sio Sabato. Alafu yule mama angemwambia mtoto amekufa, ambia hey, mara moja majirani ameshakuja, ngoja nimpigie na ndugu yangu, ngoja nimpigie, ngoja nitume watu. Ana msiba ukishatokea, mama, ninajua una maombi, unaendaga kwenye fellowship, najua tatizo lako ni huo ulokole ulionao na unaombaga ombaga, na huyo mchungaji Kimaro amekuharibu. Yaani usisubutu kwenda kumtafuta Elisha. Mtu akishakufa ni mwisho. Sayansi haijawahi kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye anafufuka. Tafadhali, najua umepaniki, naomba tafadhali, ameshapiga simu kwa jirani, hebu nendeni mkamwahi na kamba, mwahini haraka na vitenge vya kutosha. Alafu unaona jirani namba 2 hapo anatokea upande wa pili na mwingine upande wa tatu, na huyu shangazi mkubwa ameshaingia, Rukia kaja na shangazi kaja, Manka amewasili, wameanzia yao kule barabarani, mshikeni mshikeni jamani, ameshaonekana jamani, nataka kwenda kwa Elisha. Ah, umechanganyikiwa kwa sababu ya msiba, you know? Tatizo lisingeondoka ndani ya familia. Kadiri unavyoshirikisha watu mambo, unasababisha impossibility kwa kiwango cha hali ya juu. Hamtaki. Kama unataka kufanya kitu, fanya kwa manufaa ya kwako na kwa manufaa ya familia ya kwako. Ngoja nizungumze taratibu. Huyu mama usingeondoka nyumbani, majirani wangemzuilia, mama pole, waombolezaji wakuu wangekuja pole, mume wake naye angekuja pole, pole isiyopooza. Yule mama akasema no. Mume wake anambembeleza, dia, kwani kuna nini? Anasema no, nothing, hakuna kitu, lakini maiti iko ndani. Akaondoka mpaka akafika kwa Karmel, na bahati nzuri na mimi nilifika hapo Karmel ambako Elisha alikutana na huyo mwanamke, akamwangukia, akamwambia kwanza, akamtuma Gehazi, akamwambia Gehazi, hebu nenda akamwambie namuona mwanamke Mshunami anakuja, mwambie ujambo, mtoto wako ajambo, mume wako ajambo. Yule mama akasema hawajambo wote, wamemaliza kunywa juisi sasa hivi. Lakini ndani ameacha msiba. Kwa nini? Kwa kadiri anavyokazana kushirikisha matatizo, ni kadiri matatizo yanavyoongezeka. Baadaye akafika kwa Elisha, akakubali kumwambia ukweli. Na akamwambia chagua watu wa kwenda nao. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ameacha majirani, ameacha familia, ameacha ukoo wa kwake, amemwacha dada yake wa kuzaliwa wa kunyonya ziwa moja, ameacha na mama yake, bibi wa mtoto na babu wa mtoto. Hakuambia. Amekutana na mwinjilisti Gehazi, akasema no, ni mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu, lakini si yule ambaye naenda naye. Kiwango changu ni Elisha. Alipokutana na Elisha akamwambia Na mimi nataka nikwambie, mwambie Elisha wako mambo yako, lakini sikuiambia dunia mambo yako hayawezi kwenda. Sikiliza vizuri nikwambie kitu cha ajabu. Nashangaa hiyo filosofia ya ajabu kabisa. Elisha akamwambia Gehazi, mtoto wa huyu mama amekufa. Chukua fimbo yangu, tangulia, nenda kaweke fimbo juu ya mtoto. Halafu mtu akikusalimia njiani usimjibu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Elisha ni mtumishi wa Bwana kwenye hilo eneo, anafahamika. Na Gehazi anafahamika. Akianzia kuambiwa Bwana asifiwe mtumishi, shalom mtumishi, unaenda wapi? Mbona umebeba fimbo ya Elia? Ni kama mimi unikute na fimbo ya Malasusa. Wewe ukinikuta na fimbo ya askofu, si lazima uulize mchungaji Kimaro, tangu lini kwa taratibu zetu za kanisa umebeba fimbo ya askofu? Where are you going? Unaenda wapi? Na mimi ningeanza sasa umbea, naenda kwa mwanamke Mshunami, hii fimbo ya baba askofu amenituma niende nayo. Nikifika tu nikiwekea tu pale ngoma imejibu. Akamwambia ukikutana na mtu njiani akikusalimia usijibu, na wewe usimsalimie mtu. Katika mambo magumu ambayo nikifika mbinguni nitamuuliza Gehazi ni hiyo. Maanake yuko na fimbo ya baba askofu. Gehazi, Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Mbona umebeba fimbo? Mpaka akaingia nyumbani. Kwa maana nyingine hapa, kile ambacho nafundisha ya kwamba watu wamebeba resistance. Lazima uelewe hiyo kitu ya kwamba watu wamebeba upinzani. Kuna mambo unayoyaweza, lakini watu wanaokuzunguka wanakusababisha usiweze. Hivi tunaelewana sawa sawa? Kuna vitu ambavyo unaviweza, lakini watu wakusalimiao, maana yake kazi yako ni kusalimia. Habari za kwako nzuri, habari za duka, kama jana hata sikuuza. Habari za ng'ombe wako uliniambia anaumwa, cha ndio kabisa, hata bado nimemwita daktari na nini. Habari za kuku uliniambia wana mafua, wamekufa 50. Unaelezea tu. Manake na Watanzania ni mabingwa wa salamu, wanasalimia mpaka mbwa, wanasalimia mpaka ng'ombe. Habari ya yule ng'ombe wako, habari ya sijui ya kitu gani. Yaani salamu too much. Na ndio nchi pekee Afrika yenye salamu ndefu. Habari za kwako, unaendeleaje? Na kile kizunguzungu, nishakwambia si jambo. Wewe kizunguzungu changu unakianacho kazi gani? Too much greetings. Lakini wengine ni wapelelezi. Anakupeleleza. Na nilisikia una matatizo kazini na ulikuwa una discipline committee, kamati ya nidhamu. Haya, ilikuwaje? Hebu niambie, imeendelea vizuri? Wewe unafikiri anakuuliza kwa sababu anakupenda, anataka kujua wamefikia wapi na yeye akaanzie wapi. Na mwingine anakusalimia anakuuliza, haya habari, nimesikia jana kama mlikuwa mnacheka. Tulikuwa tunacheka gani bwana, mume wangu jana kaleta ugomvi, tumegombana jana usiku kucha. Najua dozi imefikia hapa, nikaongeze dozi ya namna gani kuendelea hawa watu wakorofishana. Unafikiri salamu zote ni salamu? Zingine upelelezi. Lakini huo upelelezi ni upelelezi unaoendelea kuongeza yale magumu kwenye maisha yako. Akamwambia usimsalimie mtu. Wapendwa, haiwezekani Yesu apply the same. Haiwezekani Ibrahim apply the same. Haiwezekani mwanamke Mshunami apply the same. Halafu na wewe nikufundisha hapa how to start your impossible, nikwambie shirikisha ukoo mzima. Never happen. Kuna vitu ambavyo ni kama password, ni sheria ya asili. You can't. Yule mama akamwambia Elisha, pamoja na fimbo imetangulia, toeni. Kwa mimi siwezi kujua kama ni kweli Gehazi hapa njiani hakuvunja mwiko wa kusalimiana na mtu, I don't know. Lakini alipofika akaweka fimbo juu ya mtoto, mtoto hakuamka. Theologically tunasema pengine kuna watu walizungumza nao njiani, ndiyo maana fimbo ilipowekwa juu ya mtoto, mtoto hakuamka. Gehazi akaja akamwambia Elisha, nimeenda nimeweka fimbo ya mtoto, lakini mtoto hakuamka. Kilichomsababisha arudi Asibaki kwenye nyumba ya msiba, anakuja kumlaki barabarani. Naye ni miongoni mwa watu ambao wanazuia ile possibility. Amebeba ni roho la impossible. Unajua ukimweka huyu impossible plus impossible plus impossible, ana mindset ya impossible, ana akili za impossible, anaishi ndani ya impossible. Ukichanganya na ya kwako impossible plus plus, nothing done. Kwa hiyo akasema okay, namshukuru Mungu sana. Elisha alipofika akaingia ndani, akamwambia pamoja na wewe mama umefiwa nje. Elisha, Gehazi na fimbo nje. Akabaki yeye peke yake na yule mtoto, anakabiliana na impossible lake, maiti imelala hapo. Ninakutakia roho ya Elisha. Nakutakia roho ya Elisha. Akabaki yeye na maiti peke yake. Hata mama mwenye mtoto wake hapa alitolewa nje. Can you imagine? Can you think? Kwa nini ya kwamba Elisha asingekaa na wao pale? Aliona yule mama ameshaanza kuwa na mambo ya impossible yako ndani yake. Ameshamwangalia Elisha, ana impossible, ana element za impossible ndani yake, ana fikra za haiwezekani. Mimi nakwambia unampeleka mtu kwenye ploti ya kwako, anasimama hivi, hajakuchangia hata simenti mfuko mmoja. Hii nyumba haitawezekana. Umejenga mno mkubwa, kwa mkubwa mno kuliko wewe. Yaani hapa haitawezekana. Impossible amekuja nalo na kikapu kama ametoka kwenye soko la kule kwetu linaitwa Kisambo au kule Langoyo au Himo au sijui kwa Sadala. Anakuja na container la impossible. Anakuambia haiwezekani. Hey, duka hili la hapa Kariokoo umeanza lini? Unamwambia nimeanza tu na nimeenda China mara mbili mara tatu. Kwa hali hii ilivyo kwa sasa hivi, kwa kweli sidhani kama utaweza kuendesha duka Kariokoo. Kodi yake umeenda kukodisha impossible na container, ukaenda ukapeleka hapo. Na nataka nikwambie una cha mtema kuni. Lakini kuna watu wanafika anakuambia no, kwa namna ulivyo na hii nyumba unayojenga, no, hebu rekebisha hapa, rekebisha hapa, ongeza hiki, ongeza hiki, ongeza hiki. Nilikuwa najenga nyumba yangu siku moja na nikamuita mchungaji Mastai aje nyumbani kwangu. Nilikuwa na dream house. Nilipofika nyumbani nimeshaweka na mafundi, na mchungaji Mastai ni mchungaji wangu. Ni miaka 13 iliyopita nazungumza hiyo habari ya hiyo nyumba niliyojenga. Miaka 13 imepita sasa. Kwa hiyo nikamuita mchungaji Mastai aje kuomba kwa ajili ya msingi. Na akafika akaniambia kabla sijaombea msingi, mafundi wapo, injinia wa kujenga yupo. Akaniambia naomba mchoro. Nikamwambia mchungaji Mastai, mchoro bwana uko ndani huko mpaka. Nikamwambia siombi mpaka ulete mchoro hapa. Nikaenda nikachukua mchoro ndani nikaufukumua nikaupata nikamletea. Akaniambia hii ni nyumba gani mchungaji Kimaro? Kulingana na neema na anointing ulionayo na nyumba hii ni kifo na usingizi. Akachanachana ile ramani mbele yangu. Fikiri kuto ya mafundi wako hapo. Akachanachana ile ramani akaniambia huwezi kujenga banda hapa. Nikamwambia ondoka. Nikamwambia mchungaji nakuheshimu, lakini barabara uliyokuja nayo ile pale. Nikamwambia huwezi kunifananisha na mambo yako na fedha zako na maisha yako. Akaniambia nakuhakikishia ukijenga nitakuja na greda nivunje hii nyumba. Hii haiwezi kujengwa. Alafu ni mtu nayemheshimu. Wale mafundi wanataka hela, wameshafika kwenye site, wanataka kazi. Sasa nikaondoka, hatukuomba hivyo. Nikaenda kukaa chini ya mwarobaini, nikaangalia, nikajiuliza, nikamchukia. Na yeye akaniacha pale, akawasha gari, akaondoka. Nikakaa nikasema hawa watu hawa sijui Mastai na roho ya Kisomali. Yaani nilisikia kama nimtafune vibaya mno. Akaondoka. Lakini baadaye nikakaa nikasikia tu sauti ya Roho Mtakatifu ananiambia, huyu mtu ana maono makubwa kuliko wewe na ameona kitu ambacho wewe hujakiona. Nilikuwa najenga nyumba ya chini, nikavunja, nikaenda kutafuta mchoro, nikachora kwa upya, piga mgorofa. Nimemkaribia Mungu huko mbinguni. My God, my Lord, my God, my God. Mpaka kesho Naweza kupokea wageni wengi, naweza kuwa na nyumba kubwa, lakini kwa sababu nilimpeleka mtu sahihi kwa wakati sahihi. Lakini unaonaje kama angefika aniambie fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi? Nataka nikwambie Mungu akukutanishe na Elisha wako kwa jina la Yesu. Acha asubuhi ya leo ukutane na Elisha wako. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa? Pigie Jehova makofi ya shangwe. Hallelujah. My time is over. Simama kwa miguu yako. Simama pale ulipo, tunataka kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wametusikia kwa njia ya TV online, kwa njia ya Upendo TV na kwa njia ya radio. Ninaomba uwabariki watoto wako, uwafunike na damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninaomba uwashike na mkono wako ulio hodari. Wewe ni Mungu okoaye, uwakutanishe na watu sahihi katika maisha yao. Uondoe kila upinzani, uondoe kila aina ya kushindwa katika maisha ya watoto wako. Ibariki siku hii ya leo ikawe siku ya baraka. Tangulia kuvuka mbele zao, washike na mkono wako ulio hodari. Wabariki e Bwana kuingia na kutoka kwao. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Washike na mkono wako ulio hodari, na damu ya Yesu Kristo Mwokozi ikawafunike. Ibariki siku hii ya leo, bariki nyumba zao, bariki familia zao, na bariki kazi za mikono yao. Malango yao yakawe wazi daima, tangu sasa na hata milele. Na e Bwana, ninakusihi uzikubali dhabihu na sadaka zetu zile tunazokutolea katika ibada hii. Wabariki watu wako na nguvu yako ikae pamoja nasi daima. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Inamisheni vichwa vyenu na inueni mikono yenu, pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri na mbarikiwa. Na Mungu akukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka. Tolee Mungu dhabihu na sadaka yako kwa haraka unapokwenda kazini, ukinena, toa sadaka yako ukiomba. Na naendelea kukumbusha juu ya kesho Ijumaa jioni, ibada itaanza saa 12. Jiandae kwa maombi na maombezi, jiandae na sadaka maalum. Nashukuru sana ndugu wenzetu walioko abroad ambao wameendelea kununua t-shirts kwa ajili ya mafundi mitambo, lakini na watu wa hapa kwa ajili ya praise team, na t-shirt zingine bado zingaliko kule nje kwa ajili yako na familia. Na unaweza ukamnunulia mtu zawadi, na unaweza ukanunua kwa ajili ya watoto yatima. Neno hili lina matumaini kwa watoto yatima, ukawapelekea hata kwenye center zawadi ya Christmas au majirani. Neno hili ya kwamba start your impossible, na hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Lakini pia wapo watu wengine wameanza kutoa zawadi. Mama Mari amenunuliwa t-shirt kutoka Ulaya. Mama Mari, t-shirt yako imetoka Ulaya. Dada mmoja amesema anakuonaga kila siku asubuhi na jioni. Naomba ukachague t-shirt yako pale kabisa. Umenunuliwa t-shirt kutoka Ulaya. Makofi mengi kwa Mama Mari jamani. Huyu mama ni mama yangu kindakindaki. Mama yangu kindakindaki. Mungu akubariki sana Mama Mari, na hongera sana. Na anamshukuru pia huyo dada ambaye amemnunulia Mama Mari t-shirt, icon yetu ya ibada ya Morning Glory na Evening Glory. May God bless you mama. Mungu akuongezee maisha marefu, uishi miaka 120 kama Musa. Pigie Bwana makofi mengi. Mungu akubariki sana. Asante. Karibuni.
Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy.
Judah,
Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, you are holy.
Lion of Judah,
Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah,
you are holy.
You are holy.
Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda, twakuabudu.
Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda,
takatifu,
takatifu.
Simba wa Yuda,
Simba wa Yuda,
twakuabudu Bwana,
twakuabudu. Simba wa Yuda, takatifu.
takatifu, Simba wa Yuda, twakuabudu. Simba wa Yuda, takatifu. Simba wa Yuda, twakuabudu. Simba wa Yuda, takatifu. Simba wa Yuda, takatifu. Lion of Judah,
We worship you, Lion of Judah.
You are holy.
You are holy.
Lion of Judah,
Lion of Judah,
Lion of Judah,
we worship you.
Lion of